Mbona unatoka uwanjani tena, shida nini?
Kocha sijui refa anaoa, maana amesema wewe ndakupa kadi, nikasema usijali. Sasa hapa nimetoka mimi sina pesa ya kumchangia hiyo hapo harusi yake hiyo kadi. Ndio nataka niende nyumbani nikamchukulie hiyo hapo pesa kwa ajili ya mchango wa hiyo hapo kadi.
Wewe sio hivyo bwana. Yaani anavyomaanisha atakupa kadi, manake ukicheza vibaya atakupa kadi nyekundu au ya njano kama adhabu. Alafu mimi naelekeza bado unafanya hivyo. Hivyo hicho ni nini?
Na mazoezi
Hicho ni nini? Mazoezi gani hayo?
ya kumkaba striker,
Wewe. Hivyo ni nani wewe?
mchezaji la UEFA.
Sasa hayo ni mazoezi kweli ndugu yangu eh? Hebu rudi uwanjani kule.
Ngoja basi nichukue glucose.
Wewe, funga, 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 funga haraka. Hiyo sio glucose, hiyo ni Vim. Hiyo hapo kazi yake ni kwa ajili ya kuoshea masufuria. Yaani hiyo ni kiboko ya masizi. Tena wewe najuaga huwa mnasufuria masufuria yenu mchanga, ndio maana yametoboka, si ndio?
Umejua?
Sio nimejueje? Mimi sinafahamu. Ukitumia hiyo Vim, hiyo hapo ni kiboko, inasafisha, inaondoa masizi yote kabisa kwenye sufuria. Sufuria linabaki kuwa kama jipya, alafu alitoboi wala aliachi tatizo lolote kwenye sufuria. Weka hapo chini.
Na
Weka chini. Weka chini. Rudi uwanjani.
basi mwalimu, nilikuwa naomba haya hapa mafuta nipakae.
Wewe sio mafuta hayo, hiyo hapo ni Sunlight. Hiyo hapo pia huwa inatumika kwa ajili ya kuoshea vyombo, kwa mfano sahani, bakuli, sijui vijiko, sijui vikombe, hiyo hapo. Na hiyo hapo ni sabuni nzuri sana inaitwa Sunlight. Na hiyo hapo huwa inatakatisha vyombo, inaacha vyombo kuwa safi. Haya, weka hapa.
Na
Weka hapa. Hebu nenda uwanjani huko. Nenda uwanjani huko. Sasa hilo boksi la nini tena mwe mimi? Boksi la nini? Boksi la nini?
refa amesema wewe ukidakia nje ya boksi ndakupa kadi nyekundu. Sasa saizi nataka niingie ndani ya boksi niwe nadakia ndani ya boksi.
Wewe. Sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Niangalie. Niangalie. Unaniona mimi ni matako yako, si ndio?
Umejuaje? Kiongozi.
Nani?
Na
Wewe nani?
aha, mimi ni yule pale pacha ambaye pacha yangu yeye mmeshamtambulisha, mimi hapa mmesema mtanitambulisha wiki ijayo. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimechelewa kuja kambi, ndo nataka niingie hapa mi mchezaji.
Pacha yako gani na sisi tumemtambulisha?
Na
Pacha yako gani sisi tumemtambulisha?
aha, yule pacha yangu ambaye mmemtambulisha anaitwa Simfuko.
Na wewe unaitwa nani?
Na
Na wewe unaitwa nani?
aha, mimi naitwa Simshangazikanya.
Wewe una akili timamu kweli?
Na
Wewe ni kichaa eh?
umejuaje?
Anko, anko, anko. Anko, shida nini anko? Mbona wenzako wamenifuata kule nyumbani wananiambia, "Oya, anko wako anampiga kule atamuua. Fanya haraka kamuokoe." Anko, Mungu wangu, anko, afu umevimba. Pole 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 pole. Pole anko. Afu mbona sasa moto unawaka uwanjani ambapo mnachezaga mpira anko? Eh? Anko. Mnapoteza nafasi hizo jamani, mnapoteza nafasi, tuchangamke. Ah. Mboneke, njoo, njoo. Unasikia? Tumefungwa. Tumefungwa. Sawa? Sasa ukiingia humu ndani, washa moto.
Na
Washa moto na nini? Utakuta mwingine huko, sawa?
God have mercy upon us.
Ukiingia humo, washa moto mwanangu, tuhakikisha kwamba tunarudisha ushindi, sawa? Ingia kule, ingia kule.
God have mercy upon us.
Ingia, ingia. Njoo, njoo, Mboneke njoo kwanza. Wanakuita nani wenzako?
mchezaji la UEFA, la UEFA.
Mchezaji? Washa moto mwanangu. Washa moto tuhakikisha. Oya, oya, oya.
God have mercy upon us.
I wonder. Karibu nani?
Lecho.
Wewe hujafanya nini hapa?
Nimekuja kuchukua risiti ya ada.
Sasa risiti ya ada unatakiwa ukachukua kwa mhasibu wa shule, sio hapa nyumbani kwangu Lecho. Nini?
Amna, ile siku nilivyokuja tulivyolala nilisahau kitandani.
Ah, kweli kuna risiti niliiona pale nikasema hii ya nani? Kumbe ni ya kwako.
Ya kwangu.
Ah, twende ukachukue sasa.
Kaka, mmesikia?
Tumesikia vizuri na polisi kasha rekodi.
Huyu ndo mwalimu ambaye alionipa mimba.
Wewe Lecho. Ah, Nataka nishangae. Mshahara uchelewe kutoka afu nisiote nakamatwa.
Na kulipa hela yako ninavyokuambia naumwa saa hizi. Sasa niko hospitali nachoma sindano. Ninavyokuambia dokta ndo ananiletea sindano hapa.
Hold up. Wait a minute.
Sasa mtu uamini unakuwa
Siamini eti. Mzee, lete sindano ya baridi na mimi.
Sindano kwamba
Lete sindano ya baridi kama unaagiza chalia hapa.
yani soda.
Sindano ya baridi, si ndio mzee?
Asema sasa hivi hamna haja ya kuleta soda mbili. Ukifungua koka yenye kifuniko cha njano unaweza ukabahatisha kupata soda nyingine.
kweli.
Kweli kweli.
Ngoja tuone. Ah, jaribu tena. Koka saizi?
Chupa la machupa.
Ah, okay.
Sasa hivi ukinunua soda moja unaweza ukabahatisha kupata soda nyingine.
Okay, ndo maana kizibo cha njano.
Ndio maana kizibo cha njano, chupa la machupa.
Basi hem tuende ukanielekeze vizuri.
Lete hela yangu wewe.
Mkazi! We mkazi! He. Yaani upo ndani alafu unataka niite mara mbili kweli? Eh, kwa hiyo unanisaidia mimi sauti? Eh? He? Mkazi unakula mikate. Nishakwambia mikate kwa ajili ya nani? Eh? Hivi mbona mkazi wewe unisikilize lakini wewe mtoto una nini jamani? Nilifanya makosa kukuzaa mimi.
Nipo naenda
Eh, ila nikwambie tu ukweli, hizo dharau zako hizo hazitakufikisha popote. Mimi ni mtu mzima, mimi ni sawa sawa na baba yako, ni sawa sawa na mama yako, vyovyote unavyoona wewe. Eh? Lakini ifike mahali wewe unaniheshimu mkazi. Nishasema hiyo mikate ni kwa ajili ya wageni. Eh?
na kuheshimu.
Lakini wewe muda wote unaamka asubuhi unakula, ukienda kucheza ukirudi unakula, umeoga?
Naoga mimi
Hebu kanichukulia kiti nikae bwana mimi.
kipi cha plastiki cha
Cha plastiki.
kigoda.
Wewe. Nanisha kukatalia masuala ya kushindia jezi lakini usikii. Muda watu wamekaa humu ndani kama mchezaji. Nyumba yangu sio uwanja wa mpira, naomba ujiheshimu. Umesikia wewe? Kwa hivi vyombo unataka aje aoshe nani? Bibi yako atoke Sumbawanga aje aoshe hivi vyombo, si ndio? Zile ni glasi mkazi ujue zile.
Nishikie mkate.
Yaani mimi nikushikie tena mkate. Hivi mbona wewe kama unakuwa una adabu wewe mtoto wewe? Mkazi, mimi ni mama yako nakwambia ukweli. Mimi ningeweza hata kukubana usizaliwe wewe.
Maneno machafu unaongea wewe. Unafundisha nini wengine?
Umesikia? Ningeweza hata kukudalilia chooni mimi ningekubania huko. Lakini ni busara zangu na heshima zangu kusema basi nipate mtoto, lakini imekuwa kama vile ni kero.
Lakini kuosha vyombo hayo maneno makali.
Iko chakula nimeshikilia mkononi muda wote hicho hivyo, manake unashindwa kubugea hicho chakula chote au? Mkazi, alafu pia naomba uniambie kwenye hii nyumba, nisikilize. Kwenye hii nyumba nataka nijue hivi wewe utafanya toala lile. Kwa sababu upo tu ndani humu unazunguka.
Mtendaji alisema atakuja kuchukua majina kesho.
Kwa hiyo mtendaji anasema kuja kuchukua majina, haufanyi toala, si ndio?
Utaratibu maana.
Utaratibu wa nini? Kwa hiyo utakuwa unatembea mkono wa sweta.
Mkono wa sweta si nimeacha ndani kule.
Wewe nitakupiga wewe. Umesikia wewe mtoto? Nitakupiga au nivue nguo nikupe laana eti?
Maana yake unataka nione uchi wako.
Eh? Nivue nguo nikupe laana, kwani unisikilizi? Eti
Nioshe vyombo.
maliza kuosha vyombo alafu nipelekee bladhia yangu kwa fundi anishonee mkanda umekatika.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Stili wao imeisha kwa ajili ya vyombo.
Hivi siliwaya ndakununua kila siku jamani. Siliwaya ninunue jana, ninunue na leo siliwaya. Eh, tutashindwa kufanya mambo mengine sasa. Kwani siliwaya mnasuguliaga nini ukuta?
Basi ngoja nisugulie mchanga.
Vyombo vyangu mimi usugulie mchanga mkazi kweli? Vyombo vyangu nanunua kwa shida. Ukasuguliage mchanga vyombo vya mwenzio.
Si wananunua baba.
Hebu wewe ujinga. Alafu ni he. Mkazi mpaka sasa hivi ni saa 7 taa inawaka. Yaani mmeamka mmeacha taa oni. Mnanitia bili, si ndio? Eh? Hivi wewe una nini lakini jamani? Umetoka kuishi peke yako humu ndani, si ndio? Unataka mpaka mimi nihangaike sasa nilete mwenzio.
Mbona unanionea? Unanionea mwenzangu nani?
Eh?
Mwenzangu nani?
Nizae mtoto mwingine pengine labda muwe wawili labda mtakuwa mnanisikiza kwa sababu wewe unanichosha sasa.
Nakuchosha na nini wewe ndo unanunua?
Eh? Yaani mimi kukuzaa wewe mkazi imekuwa kama vile mimi ni shida, ni kero, si enjoy. Eh? Yaani sio kama wazazi wengine. Mbona wazazi wengine wanafurahia watoto wao? Kwa nini sio wewe?
Eti naongea linakula.
Sasa si uliniambia Mungu mkate mpaka saa hizi sili, mbona nakula na bado naongea.
Fanya hivi. Mkazi, kwa hiyo nataka mpaka tu tunaamka asubuhi tunakupigisha na mswaki sasa. Mbona hujapiga mswaki?
Ni unjano wa nani wa Blue Band ya kwenye mkate.
Yaani Mungu mkate mmoja umeweka Blue Band. Mnachezea Blue Band yangu ndani, si ndio?
Sasa imekaa muda mrefu haitumiki.
Hebu mzima taa kule.
Sasa tena kati nimeshazima hapa.
Wow, umeshazima. Na hivi vioo. Hivi vioo hivi. Jamani, hivi ni aluminium jamani.
Nifanye kazi gani sasa ambao wewe kama unanyanyasa tu humu ndani?
Hivi ni vioo jamani, ni aluminium. Hivi kwa nini mtu unashindwa kweli, unashindwa tu ukajiongeza kwamba nipukute vioo ili mama yangu akirudi afurahi? Eh? Alafu jana nimekuja hapa nimekuta umefua vitenge vyangu waxi, na nishakwambia kwamba waxi sio za kufua we mtoto. Waxi hata haifuliwi. Eh?
Mimi kwenye graduation sitakutaja kama mzazi wangu.
Kwa hiyo usiponitaja, yani mimi nikusomeshe kwa shida, nijinyime, alafu kwenye graduation ushinde kunitaja kama mzazi wako, una maana gani eti?
Mdomo mchafu.
Eh? Mkazi mimi na mdomo mchafu. Eh? Njoo, hebu njoo.
Unataka tupigane? Unataka tupigane?
Eh?
Unataka tupigane?
Vijana mmako nikupa laana, navua nguo.
Vua na kurekodi.
Nakupa laana.
Na kurekodi.
Nakupa laana.
Na kurekodi.
Unaona nani?
Wewe.
Nakupa laana.
Vua.
Nakupa laana.
Vua ni rekodi laana.
I'm very stupid and very foolish.
Vua. Vua. Vua.
Nakupa laana.
Vua.
Nakupa laana mkazi.
Vua.
Hebu
Vua. Vua ni rekodi. Ni rekodi laana niwatumie watu wa social media.